Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Kama ambavyo tumekuwa tukiambiwa siku zote kwamba mama amekuwa na nafasi kubwa, pia vilevile amekuwa na nguvu kubwa katika malezi ya mtoto, ndilo jambo ambalo Diamond Platnumz Simba ameweza kulifunguka baada ya kuzungumzia ukweli kuhusiana na mama yake kuweza kumshawishi kwa ukaribu zaidi kuweza kumwoa mrembo bibie Zari the Boss Lady. Sasa Simba ameweza kufunguka kwa kina mambo haya. Wengi walikuwa wakibeza siku zote kwamba Bi Sandra si moja ya watu ambao wamekuwa akizungumzia mahusiano ya Diamond Platnumz ambaye ni kijana wake na mrembo huyo. Simba amefunguka na kusema yafuatayo. Anakwambia mama amekuwa akinihusia siku zote nichague mwanamke ambaye ni mzuri, ambaye atakuwa na malezi mazuri kwa wanangu, na hivyo basi mama amekuwa akiendelea kunisisitiza siku zote niendelee kumheshimu Zari kwa sababu Zari ni moja ya wanawake ambao alijitolea pale mimi ambapo watu wengi walijaribu kunikimbia kipindi akiwa hana pesa, lakini kama una kumbukumbu vizuri, Platnumz pia wakati tayari amekwisha pata umaarufu na jina kubwa, pesa zikiwa zinaendelea kuingia, wengi walijaribu kuwa na mahusiano naye, lakini mwisho wa siku walibeba ujauzito wake na hata kuchomoa. Kama una kumbukumbu vizuri, aliwahi kufunguka na kusema kwamba kuna wengi aliwahi wanunulia hata gari, lakini mwisho wa siku baada ya kuambiwa wana ujauzito wa Platnumz waliweza kuchomoa na mimba hiyo haikuweko tena. Sasa mambo mengi ameweza kuyazungumza na siri nzito ameweza kuzimwaga hadharani, na hapa ndipo ambapo tunakuja kugundua kuna kitu ambacho kinafichwa. Lakini kabla ya yote, naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja kwa maana ya notification. Utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Matukio Online TV. Bwana Platnumz amekuwa ni moja ya watu ambao wanafuatiliwa sana katika kurasa zao za mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini naweza nikasema pia vile vile amekuwa ni role model wa watu wengi zaidi. Sasa ni vyema wakati mwingine mtu kuelezea changamoto ambazo unakutana nazo ili vijana wengi ambao wanakufuatilia hata wao wakikutana na changamoto kama hizo au challenge kama hizo waweze kujua ni kwa namna gani wanaweza kuepukana nazo. Anakwambia mama, hakuna kitu ambacho unaweza ukamueleza kuhusiana na mrembo kutoka nchini Uganda bibie Zari the Boss Lady na akakuelewa. Zari amekuwa ni mwanamke ambaye nyota yake inaendana sana na ya mama yangu. Mama Dangote anampenda sana Zari. Ukiachana na hivyo, Mama Dangote anawapenda sana wanangu, hususani wale wa nchini Afrika ya Kusini. Nimejaribu kuweza kufuatilia mambo mengi kwamba kwa nini mama amekuwa akifanya hivyo, nikagundua moja kwa moja ni mapenzi alionayo kwa mrembo huyo bibie Zari the Boss Lady, na ndio maana mama amekuwa akiendelea kuwapenda hata wanangu wa huko nchini Afrika ya Kusini. Alifunguka Platnumz na mengi zaidi aliendelea kuyamwaga, na naweza nikasema Matukio Online TV kwa kuwa tuliweza kuweka kambi ya kuweza kukuletea taarifa kama hii moja kwa moja, kila kitu utakipata hapa hapa Matukio Online TV. Jambo ambalo unatakiwa kulifanya ni wewe kuendelea kubaki nasi. Sasa Simba kuna vitu vingi amejaribu kuvielezea, na kiukweli kumekuwa na kauli nyingi ambazo zimekuwa zikitolewa kwamba mama amekuwa na nafasi kubwa katika maisha ya kijana wake, na hivyo basi mimi nasema Mama Dangote anastahili kuweza kumpangia Platnumz kwa sababu moja ya vitu ambavyo ulikuwa huvitambui na hata kama unavitambua basi na kujuza zaidi ni kwamba Mama Dangote ni moja ya watu ambao wamesimama kidete na kijana wake kuweza kuhakikisha maisha ya kijana wake yanakuwa na ahueni. Simba si mtu aliyekuwa katika mazingira mazuri ya kuweza kupata utajiri, lakini pia vile vile kupata maisha mazuri ambayo anayo hivi sasa. Maombezi ya Mwenyezi Mungu, kwa maana kwa maombezi ya mama kwa Mwenyezi Mungu, lakini ukizingatia kwamba wamekuwa wakisema wahenga kwamba mafanikio yetu yapo chini ya nyayo za mama zetu, kwa hivyo tunapaswa kuwaheshimu sana, jambo ambalo Simba alilifanya kwa weredi sana na hata Mwenyezi Mungu kuweza kumbariki. Achana na wale wote ambao wanafunguka na kuzungumzia masuala mazima ya mafanikio ya Platnumz kwa matokeo hasi. Hapa mimi siwazungumzii hao. Sasa jambo hilo inaonekana moja kwa moja Zari anayo nafasi kubwa zaidi ya kuweza kurudiana na mtu mzima Diamond Platnumz, nguri huyu wa Bongo Flava nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, kutokana na ushawishi wake, lakini pia vile vile ushawishi wa Mama Dangote ambaye ni mama mkwe wake. Amekuwa akiendelea kumpigia upatu siku zote ili aweze kurudiana na kijana wake. Wengi wamejaribu kuhusisha mafanikio ya Platnumz kwamba yapo pia vile vile nyota yake iliambatana sambamba na ya mrembo huyo kutoka nchini Uganda, na wakidai kwamba hembu jaribu kulinganisha miaka.
Ya 2018 mpaka hivi sasa, je, ni tuzo gani ya kwa maana ya International Awards ambazo Platnumz ameweza kuzichukua? Kwa hivyo unaweza kuona kwa kipindi ambapo alikuwa na mrembo huyo bibie Zari the Boss Lady aliweza kukusanya tuzo nyingi sana. Sisemi kwamba Zari ndiyo aliyekuwa akiandaa kazi za mziki za Diamond Platnumz, lakini kuna wakati kuna wanawake ambapo unakuwa nao, basi amini kabisa hata milango ya baraka inafunguka na wewe unazidi kufanikiwa zaidi. Lakini ukiachana na hivyo, Zari amekuwa akiendelea kuonekana ni mwanamke ambaye ni mpambanaji, lakini pia vile vile mwanamke ambaye hayupo tayari kuweza kuona career yake inachafuliwa kwa mambo machafu, lakini pia vile vile tayari amekwisha jitengenezea brandi kubwa tokea siku za nyuma. Kwa hivyo kwa sasa anaendelea kuenjoy na kula matunda ya yale yote ambayo ameyafanya, lakini ukubwa wa jina lake pia vile vile fanbase alionayo katika mitandao mbalimbali ya kijamii ndio ambayo iliendelea kumpushi zaidi Diamond Platnumz. Hembu just imagine kwamba South Africa kwa hivi sasa kuna wasanii, lakini ukija pia vile vile nchini Uganda kuna wasanii wengi zaidi. Zari pia soko lake yeye amejaribu kuliteka, ukizingatia zaidi yeye ni wa nchini Uganda, hivyo basi wafuasi wake wengi unakuta ni wa nchini Uganda, lakini pia vile vile nchini Afrika ya Kusini, Zimbabwe ambako alikuwepo rafiki yake kipenzi kabisa Genius Ginimbi na Zodwa Mkandara, huko pia anao mashabiki. Sasa inapotokea jambo la Platnumz anafanya kazi na Zari kuweza kurisapoti kwa asilimia kubwa zaidi, basi amini kwamba Platnumz anaendelea kugaini baadhi ya vitu vingi zaidi kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia vile vile hiyo inakuwa ni nje ya wale wafuasi wake ambao wanamkubali. Kiukweli naweza nikasema Mama Dangote ana kila sababu, kwa sababu Zari ni mmoja wa wanawake ambao walimkubali Platnumz nje ya mafanikio yake, na Zari aliwahi kufunguka na kusema kwamba si kwamba nimefuata mafanikio ya kijana wako, hapana, ni mapenzi ya dhati nilionayo kwa Diamond Platnumz hata kuamua kumzalia watoto wawili Tiffah pamoja na Nillan. Kwa hivyo unaweza ukaona ni kwa namna gani Mama Dangote anapaswa kumheshimu mwanamke ambaye ameweza kumpa furaha kijana wake. Hebu just imagine kwa muda mrefu zaidi aliweza kukaa na pasipo kuweza kupata watoto, lakini wengi wakidai kwamba kuna mambo ya nguvu za giza zilikuwa zikihusika, lakini nakwambia Zari baada ya yeye tu kuamua ndipo ambapo aliweza kufanya hivyo, na si kwamba Zari alikuja kwa sababu ya hali ngumu ya kimaisha, hapana. Na kukumbusha tu kwamba Zari ni moja ya wanawake ambao wana ushawishi mkubwa, lakini ukiachana na hivyo wanamiliki baadhi ya mikwanja mirefu zaidi, lakini hata ukija kuzingatia kwenye masuala mazima ya vyombo vya usafiri ambavyo wanavitumia, Zari hayupo nyuma, anaweza akawa anamiliki mandinga makali kumzidi hata Platnumz. Na hivyo basi jambo kubwa jingine ni kwamba Zari aliwahi kutolewa katika jarida la Forbes kwamba ni moja ya wanawake ambao wana ushawishi mkubwa, lakini pia vile vile wafanyabiashara wakubwa ambao wapo huko nchini Afrika ya Kusini. Ukiachana na hayo yote, Zari pia aliwahi kuwa mwana mitindo. Sasa unaweza kuona ni kwa namna gani Mama Dangote ana kila sababu ya kuweza kumshawishi Platnumz kuweza kuwa na mwanamke ambaye anapambana kuweza kuona career yake inafika mahali fulani ambapo panatazamika. Ni ndoto ya kila mwanadamu kuweza kuona, au ni ndoto ya kila mwanaume kuweza kuhakikisha na kuwa na mke mzuri, nyumba nzuri, maisha mazuri, watoto wazuri. Kwa hivyo Mama Dangote kwa upande wake anaona kijana wake akiwa na Zari, basi hayo yote atayapata. Nini maoni yako? Unayo nafasi kubwa zaidi ya kuweza kuacha maoni yako sehemu ya comment section, lakini kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma. Baki nasi Matukio Online TV, asante sana.